Bwana MCA ulisimama last time. Hii ndio viongozi. Bwana Ngereza muoga pia uko hapa. Jaribu. So wakati tutakuwa tunasukuma hii maneno hii. Unajua Bwana Mawathe ako na thinking ya kwamba yeye anasema kwamba alipitishwa na ile jamii. Si mnaelewa hiyo jamii? I'm sorry kutaja. Bwana Mawathe unajua anachukulia hii migongo yenu hii, anasema alipitishwa na hii jamii yenu na hii jamii yenu. Sasa mimi unajua nilikaa chini as a political analyst nikajaribu kujiuliza, kwani mnataka kutuambia Wakamba ndio mlipitisha Mawathe kura? Wakamba ni wangapi hapa Embakasi South? Na Mawathe alipata kura ngapi? Kwani Wakamba mko wao wote hapa Embakasi South? Kwa hiyo msitubebe ujinga ati kwamba ni Wakamba ndio mlipitisha nani? Mawathe. Na mkitaka kujua ni Wakamba walipitisha Mawathe, come 2022 kama kuna 2027, kama kuna mtu atasimama kupinga Mawathe, tafadhali tuamue sasa Wakamba wapitishe nani? Mawathe. Na hizi kabila zingine Kisii, whatever, Wakikuyu, Waluhya, wa nini, tuone sasa watakuwa namna gani. Sasa huyo Mawathe ndiye alikuja tuambie kama Wakamba wao wanawapitia. I'm sorry kwenda hapo sana. Hii mambo ya Mlima Kenya. Unajua hii Mlima Kenya hii mlima hii inafaa kama sisi ni bunge tuandike petition eh. Bwana Junior, you are good at writing petitions. Si ni kweli? So tuandike petition hii jina mlima ibadilishwe kutoka Mlima Kenya, at least iitwe kitu ingine. Iitwe hata mlima Nyandarua ama mlima Laikipia. Kwa sababu tunapoita Mlima Kenya, they tend to think that they are the owners of Kenya. Eh? Hao wanaona vile inaitwa Mount Kenya, sasa wanaona Kenya ni yao. Unaona hiyo ndio shida wanatubeba nayo. So Gachagua, we don't blame Gachagua, but we blame the Mount Kenya people. Hao watu wa Mount Kenya mimi nashindwanga shida yao ni nini? Kwa sababu right now huyu jamaa alisema sijui ameweka mitego. Hiyo tulikuwa tunaongelea hapa mitego mitego hapo State House eh. Mount Kenya, Raila akienda State House ni shida. Akiitisha maandamano ni shida. Akisema sijui nini na nini ni shida. Akienda AU hawataki aende AU. Akisema hataki kwenda AU arudi Kenya ni shida. Sasa mnatakaga nini? Eh? Hatuelewi shida yenu ni nini. Kwa hivyo Gachagua yeye ile anapitia saa hii, wacha apitie tu. Wacha apitie. Na kama mimi ningekuwa Bwana Ruto, huyu Gachagua hata si mtu wa kuenda 2027 uende na yeye. Sincerely speaking, hata heri unichukue mimi nikuwe deputy wako kuliko Gachagua surely. Eh? Kwa sababu Gachagua ametuaibisha na Gachagua hata sijui kwa nini aliwekwa kuwa deputy president because 5 years term wewe hujaipigania Wakenya. Wewe umetoka tu kuwa chief na uniform ukakuja hapo MP, Uhuru akakusaidia, umeruka pale umekuwa deputy president. I think you are heading the wrong direction. Samahani.